Because I'm here or Dr. Jim,
Sio kwa sababu niko hapa au Dr. Jim yuko hapa,
because I believe that God wants to do some very, very special things today.
ila ninaamini Mungu anataka kufanya mambo ya ajabu mno mahali hapa.
As we were having worship,
Wakati tunaabudu,
the Lord started dealing with my heart
Mungu akaanza kushughulika na moyo wangu.
what I believe He wants to accomplish this morning.
Ninachoamini kwamba nataka atimize asubuhi ya leo.
See, I believe that we need to follow Holy Spirit.
Mimi ninaamini inatupasa kumfuata Roho Mtakatifu.
Everything in our life, we need to follow Holy Spirit.
Kila kitu kwenye maisha yetu lazima tufuate uongozi wa Roho Mtakatifu.
We may have some ideas.
Tunaweza kuwa na mambo yetu wenyewe,
We may have some things we want to do.
tunaweza kuwa na mambo tunataka kufanya,
But if we really want the anointing,
lakini kama tunataka upako,
we need to allow Holy Spirit
lazima tumtegemee Roho Mtakatifu atembee katikati yetu.
to move in our midst. And I believe today that Holy Spirit has a special theme.
Na ninaamini leo Roho Mtakatifu ana neno maalum.
I believe that for every service.
Ninaamini hivyo kwa kila ibada.
And this morning is not any different.
Na asubuhi ya leo sio tofauti.
During worship, I feel like Holy Spirit told me to tell you
Wakati wa ibada, Roho Mtakatifu ananiambia nikwambie
that He is going to deal with the spirit of poverty this morning.
kwamba atashughulikia na ile roho ya umaskini asubuhi ya leo.
Hallelujah.
Hallelujah.
Now you're going to have to plug in today.
Inabidi sasa uunganike vizuri.
You're not here, I'm not here to punch a clock
Mimi siko hapa kukusukuma
so we can say we were in church.
ili tuseme tu tulitimiza ratiba ya kuwa kanisani.
That doesn't impress God.
Hapana, hiyo haimfurahishi Mungu.
What God is looking for
Lakini anachokitafuta Mungu ni mioyo iliyo wazi, mioyo iliyo na njaa.
is open hearts, hungry hearts. Say, Holy Spirit, do a work in me.
Roho Mtakatifu, fanya kazi ndani yangu.
Holy Spirit, I need you.
Roho Mtakatifu, ninakuhitaji.
I need your power.
Nahitaji nguvu zako.
I need your guidance.
Nahitaji mwongozo wako.
I need your instruction.
Nahitaji maelekezo yako.
I need you to lead me
Nakuhitaji uniongoze hapa katika maisha yangu na yote ninayoyafanya.
in my life, in everything that I am doing. Now you have to hear me.
Naomba unisikilize vizuri.
When you deal with poverty,
Unaposhughulikia roho ya umaskini,
and many people do.
na watu wengi wanashughulikia.
My parents were not rich.
Wazazi wangu hawakuwa tajiri,
We would be considered maybe middle class.
tulikuwa tunaonekana watu wa kati.
My father worked 2 jobs
Baba yangu alibidi afanye kazi mbili
so our family would have enough money.
ili angalau familia iwe na pesa ya kutosha.
My mother raised all our food,
Mama yangu alipanda vyakula pale nyumbani,
and my mother made my clothes.
na mama yangu alitengeneza mavazi yangu niliyovaa.
But one thing that you have to know,
Lakini jambo moja ambalo unapaswa kujua, jambo la kwanza,
number one, poverty is a curse.
umaskini ni laana.
Poverty is not a blessing.
Umaskini jamani sio baraka.
Poverty is not a blessing.
Umaskini sio baraka.
The best thing you can do for poor people
Unachoweza kufanya kwa watu maskini sio kuwa mmoja ya hao watu maskini.
is not to be one of them. What are you going to do for poor people if you have nothing?
Sasa utafanya nini kwa ajili ya mtu maskini kama we mwenyewe huna lolote mkononi?
Poverty is a curse that Jesus broke off of our lives.
Umaskini ni laana ambayo Yesu alivunja juu ya maisha yetu.
Prosperity is a part of redemption.
Kufanikiwa ni zawadi yetu sisi.
Hallelujah.
Hallelujah.
I don't think some of you believe me.
Nadhani kuna watu wengine hamniamini.
There is nothing holy about being poor.
Hamna utakatifu wowote kwenye umaskini jamani.
You're going to have to learn to hate poverty.
Jifunze kuchukia umaskini.
As long as you put up with it,
Ukiendelea kukubali umaskini,
you'll never be delivered from it.
hautowekwa huru na hiyo roho ya umaskini.
But you got to learn to hate poverty.
Jifunze kuchukia umaskini.
I hate poverty.
Ninachukia umaskini.
I've traveled all over the world, and I can tell you, poverty is not a blessing.
Nimesafiri ulimwenguni na ninaweza kukuambia umaskini sio baraka.
Poverty makes people suffer.
Umaskini unafanya watu wateseke.
Poverty robs them of their dignity.
Umaskini unaondoa utu wa mtu.
Just like you hate sin,
Kama unavyochukia dhambi,
You got to hate poverty.
Chukia umaskini.
You got to learn not to put up with poverty.
Jifunze kutokubaliana na umaskini.
Because it's more than an economic situation.
Kwa sababu sio hali tu ya kiuchumi.
Poverty is a spiritual situation.
Umaskini ni hali ya kiroho.
It doesn't mean you don't love God if you're poor.
Haimaanishi kwamba humpendi Mungu ukiwa maskini.
But what it means is that Jesus became poor, that through his poverty you might become rich.
Lakini inamaanisha hivi: Yesu alikuwa maskini ili kupitia umaskini wake wewe uwe tajiri.
That's what the word says.
Hilo ndilo neno linalosema.
God wants to use you.
Mungu anataka kutumie.
God wants you to be a blessing.
Bwana anataka uwe baraka.
But you can't be a blessing unless you're first blessed.
Lakini huwezi kuwa baraka ni mpaka utakapo wewe barikiwa kwanza.
Hallelujah.
Hallelujah.
There is a spiritual principle
Kuna kanuni ya kiroho
that can deliver any Christian
ambayo inaweza kumweka huru Mkristo yoyote nje ya roho ya umaskini.
out of poverty. Now you can come up here and I can lay hands on you and I can pray for you that you be delivered from poverty.
Unaweza ukaja hapa nikakuwekea mikono na nikakuombea kwamba uwekwe huru na roho ya umaskini, lakini niko hapa kukuambia
But I'm here to tell you that that's not where your deliverance is.
kuweka uhuru kwako huko hapo.
Your deliverance is in carrying out the principles of the Bible.
Namna utawekwa huru wewe na roho ya umaskini ni wewe kutekeleza zile kanuni za kibibilia.
How many remember the lady, the poor lady that gave the one, just the mite?
Wangapi wanamkumbuka yule mwanamke aliyetoa ile shilingi yake ndogo ya mwisho?
She was working a principle.
Alikuwa anatendea kazi kanuni.
Amen.
Amina.
Hallelujah.
Hallelujah.
She was working a principle.
Alikuwa anatendea kazi kanuni.
Well, Brother Jerry, those people don't have anything.
Kaka Jerry, hawa watu hawana lolote.
They don't have much money.
Hawana pesa za kutosha.
They can't give.
Hawawezi kutoa.
Well, then how are you going to get them out of poverty?
Sasa utawatoaje kwenye roho ya umaskini?
How you break the back of poverty is through your giving.
Unavunjaje roho ya umaskini? Ni kupitia kutoa.
I don't care how poor you are.
Mimi sijali unaona wewe ni maskini kiasi gani, sijali una nini.
I don't care what you have. I am telling you, deliverance is available to you.
Ninachokuambia, kuwekwa huru kupo kwako.
You can break poverty.
Unaweza kuvunja roho ya umaskini.
You start where you're at.
Unaanza na ulicho nacho.
That poor widow woman, she started with just a couple of mites.
Yule mwanamke aliyekuwa maskini alianza tu na sarafu chache.
But I know out of her faithfulness, she released her faith.
Ninachojua, kupitia uaminifu wake aliachilia kitu, na kwa sababu
And because she sown into the work of God, I know what the Bible says.
alipanda kwenye kazi ya Mungu. Ninajua Biblia inasema nini.
I know what the Bible says.
Ninajua Biblia inasema nini.
You give, and it shall be given to you.
Ukitoa itakurudia zaidi.
Good measure, pressed down, shaken together, and running over.
Ikisukwa sukwa, ikisukwa sukwa, ikisukwa sukwa, ikimwagika na kumwagika.
Hallelujah.
Hallelujah.
Do you realize anything that you give to God, oh, you need to hear this.
Je, unafahamu kwamba chochote unachotoa kwa Mungu, naomba usikie vizuri, chochote unachotoa kwa Mungu haiondoki kwenye maisha yako.
Anything that you give to God never leaves your life. Anything that you give to God
Chochote unachotoa kwa Mungu
never leaves your life.
haiondoki kwenye maisha yako.
It simply goes into your future to create a harvest for you.
Inaingia kwenye baadaye yako ili kutengeneza mavuno kwa ajili yako.
What you give to God is going to come back to you, but God's going to bless it, and God's going to multiply it.
Unachotoa kwa ajili ya Mungu kitarudi kwako. Mungu ataibariki na Bwana ataizidisha.
Hallelujah!
Hallelujah.
Till he can bring increase in your life.
Ili aweze kuleta mazidisho kwenye maisha yako.
Why does he want to bring increase?
Kwa nini anataka kuleta mazidisho?
Because he wants you blessed.
Kwa sababu anataka ubarikiwe.
Why does he want you blessed?
Kwa nini anataka ubarikiwe?
Because he's a good father.
Kwa sababu yeye ni baba mwema na anataka watoto wake watunzwe.
And he wants his children taken care of. But more than that, he wants you blessed because you're his instrument, and he wants to use you to bless the world.
Na zaidi ya hapo, anataka ubarikiwe kwa sababu wewe ni chombo chake na anataka kutumie kubariki ulimwengu.
Hallelujah.
Hallelujah.
Now, I know that many of you were not here this week for the missions conference.
Sasa najua wengi wenu hamkuwepo kwa ajili ya kongamano la umisheni.
I know you had other responsibilities.
Nafahamu mlikuwa na majukumu mengine.
We wish you were here, but we missed you.
Tunatamani sana mngekuwepo lakini tuliwakosa.
But we also understand.
Ila tunaelewa.
So what I'm going to do is I'm going to bring you up to date very quickly.
Hivyo kwa haraka sana nitawapitisha.
I want you to write down Matthew 28, verses 19 and 20.
Andika Mathayo 28, 19 na 20.
Jesus tells us
Yesu anatuambia
that we are to go into all the world
inabidi twende ulimwenguni kote,
and we are to make disciples
tuwafanye watu kuwa wanafunzi
among all nations.
kwa mataifa yote.
We learned in the conference that that word nations does not talk about political countries like we think.
Tulijifunza kwenye kongamano hilo neno mataifa haiongee nchi za kisiasa kama tunavyofikiria.
That word nations is the Greek word ethnos.
Hilo neno mataifa ni neno la Kigiriki ethnos.
It's where we get the English word ethnic
Tunapata neno la Kiingereza ethnic, yani makundi ya watu au makabila ya watu.
or ethnic people groups. What Jesus was talking about is that there's different ethnic people groups in the earth.
Yesu alichokuwa anasema hapa ni kwamba kuna makabila mbalimbali hapa duniani.
There's over 17,000 of them.
Zaidi ya 17,000 wapo.
We have been mapping the world for over 80 years
Tumekuwa tukiangalia ramani ya dunia kwa zaidi ya miaka 80
based on what Jesus said in the Bible,
juu ya kile ambacho Yesu amesema kwenye Biblia
that you are to take this gospel
kwamba inakupasa kupeleka injili hii kwa kila kabila, wote 17,000,
to every ethnos, all 17,000 of them, and you are to make disciples.
na uwafanye wanafunzi.
You are to raise up disciples in every one of those groups.
Unatakiwa kufanya watu wanafunzi katika kila kabila, na ukifanya hivyo
And when you do, then you have completed your mission.
unakuwa umemaliza utume wako.
I want you to hear me today.
Naomba unisikie leo.
I can't take you to every scripture in the Bible,
Siwezi kupeleka kwa kila andiko kwenye Biblia, lakini angalia ninachokuambia.
but you check out what I'm telling you. And what you're going to find out is that when you became a child of God, God called you into the ministry.
Kile utakachokuta ulipofanyika mwana wa Mungu, Mungu alikuita kwenye huduma.
Not when you were in church for 20 years, but the moment you became a Christian,
Sio ulipokaa kanisani miaka 20, lakini siku ulipofanyika Mkristo,
according to 2 Corinthians chapter 5,
sawa sawa na Wakorintho wa pili sura ya 5 na ule mstari wa 18, ulipofanyika kiumbe kipya akakuita kwenye utume.
verse 18, as soon as you became a new creation, He called you into the Great Commission ministry. The Bible calls it the ministry of reconciliation.
Biblia inaita huduma ya upatanisho.
God has called you.
Mungu amekuita.
God wants to use your life in the body of Christ.
Mungu anataka atumie maisha yako katika mwili wa Kristo.
There is no big person, little person.
Hakuna mtu mkubwa wala mdogo.
When it comes to importance, you're all important.
Ikifika kwenye umuhimu, ninyi wote ni wa muhimu.
You're all called of God.
Sisi wote tumeitwa na Mungu.
You all have a ministry.
Sisi wote tunao huduma.
And that is the ministry of getting this word delivered to every tribe, town, people, and nation.
Na hiyo ni huduma ya kupeleka hii neno la Mungu kwa kila kabila, lugha, watu na taifa.
To every ethnos people group that is waiting on the face of the earth.
Kila kabila ya watu ambao wanangoja kwenye ulimwengu, wewe ni sehemu ya wito huo.
You are a part of that calling. The next thing we learned
Jambo la pili tukajifunza,
was what we call the sender sent one principle.
tunaita kanuni ya aliyetumwa na anayetuma.
How are we going to get this word
Tunapelekaje sasa neno hili kwa kila kabila?
to every ethnos? What is God's plan?
Kusudi na mpango wa Mungu ni nini?
God's plan is the church.
Mpango wa Mungu ni kanisa.
See, Jesus came.
Yesu alikuja, kitu cha kwanza alifanya, alitambulisha ufalme wa Mungu.
First thing he did is he introduced the kingdom of God. Not a physical kingdom, but a spiritual kingdom.
Sio ufalme wa damu na nyama, lakini ufalme wa kiroho.
Mark 1, verse 14.
Marko 1:14
He says the kingdom has arrived.
anasema ufalme umefika.
The kingdom is now here.
Ufalme uko hapa.
Heaven has just invaded earth.
Mbingu imefika duniani.
There is a spiritual kingdom.
Kuna ufalme wa kiroho.
Hallelujah.
Hallelujah.
Spiritual kingdom within the earth.
Ufalme wa kiroho hapa duniani.
It's not a physical kingdom.
Sio ufalme wa damu na nyama.
It is not a Country.
Sio nchi.
It doesn't have geopolitical borders like physical kingdom.
Haina mipaka ya kijiografia, lakini ni ufalme, ni ufalme wa kiroho, sio wa kimwili.
But this is a spiritual kingdom. And this kingdom, Jesus said, is in the hearts of men and women.
Na ufalme huu Yesu anasema upo kwenye mioyo ya watu wake.
Every time somebody comes to Christ, that kingdom has expanded.
Kila mara mtu akija kwa Yesu, ufalme umepanuka.
Because the Bible says, kingdom is within you.
Kwa sababu Biblia inasema ufalme huu ndani yako, lakini inasema pia
But it also says, you've been delivered out of the power of darkness, and you have been translated into the kingdom of God.
umetoka kutoka gizani na umehamishwa katika ufalme wa Mungu.
Hallelujah.
Haleluya.
We're not just church people.
Sisi sio tu watu wa kanisa, sisi ni waumini wa kifalme.
We're kingdom believers. Hallelujah.
Haleluya.
We're in the kingdom.
Tupo ndani ya ufalme.
But guess what?
Lakini
Father God,
Mungu Baba,
his plan
mpango wake
is to have representation,
ni kuwa na uwakilishi
kingdom believers,
waumini wa kifalme
from every ethnos
kutoka kila kabila
on the face of the earth.
hapa duniani.
Matthew 24:14
Mathayo 24:14 inatuambia hivi,
tells us when we accomplish that task
tukimaliza kazi hiyo ya kuinua waumini wa ufalme
of raising up believers, kingdom believers, from every ethnos,
kutoka kila kabila,
Jesus said, and then the end shall come.
Yesu anasema ndipo mwisho utafika.
We have a task.
Tuna kazi,
We have a mission.
tuna utume.
The whole reason the church exists
Sababu kanisa lipo
is because we are God's representatives in the earth.
ni kwa sababu sisi ni wakilishi wa Mungu hapa ulimwenguni.
Jesus established the kingdom.
Yesu aliweka ufalme.
The second thing he did was to say, now your mission
Jambo la pili alichofanya, akasema sasa utume wako
is to raise up disciples
ni kuinua na kuwafanya wanafunzi katika kila kabila.
in every ethnos. Then the third thing he did is he established the church.
Jambo la tatu alilofanya, aliweka kanisa.
He didn't establish the church first.
Hakuweka kanisa kwanza, alitambulisha ufalme kwanza.
He introduced the kingdom first. He didn't establish the church second.
Hakuweka kanisa kama ya pili, alitupa utume kama jambo la pili.
He gave us the Great Commission for second. But once we understand kingdom, and once we understand we have a mission to take this gospel to every tribe, tongue, people, and nation, once we understood those two things, then number three, he established the church.
Tukishaelewa ufalme na tukielewa kwamba tunayo kazi ya kupeleka injili hii kwa kila kabila, lugha na taifa, tukishaelewa mambo haya mawili, ndipo jambo la tatu akaweka kanisa.
He created local congregations like this
Alitengeneza makanisa mahali pamoja, kwa sababu kila mmoja wetu kuna wito juu ya maisha yetu.
because every one of us, we have a call on our life. According to Acts 1:8,
Sawa sana Matendo 1:8,
that we are to be empowered with the Holy Spirit so that we can be his witnesses in Jerusalem, Judea, Samaria, and the uttermost parts of the earth.
lazima tuwezeshwe Roho Mtakatifu ili tuweze kuwa mashahidi wake hapa Yerusalemu, Uyahudi, Samaria na mpaka mwisho wa ulimwengu.
We're on a mission.
Tuko kwenye utume.
But how's this going to work?
Sasa hii itafanyaje kazi?
It's the church's job to get this gospel to the world.
Ni kazi ya kanisa kweli kupeleka injili.
Every church and every member in the church.
Kila kanisa na kila mshirika ndani ya kanisa.
That's our purpose.
Hiyo ndio kusudi letu.
But how are we going to do that?
Sasa tutafanyaje hii kazi?
This church right here, you're called to reach your Jerusalem.
Hii kanisa hapa, umeitwa kufikia Yerusalema yako.
That's your local city.
Hiyo ni mji wako wa hapa.
But while you're reaching your Jerusalem, the Bible tells us that you're supposed to be reaching the world.
Lakini wakati unaifikia Yerusalemu, Biblia inatuambia inabidi ufikie ulimwengu.
How in the world can a local church do that?
Sasa kanisa la mahali pamoja linafanyaje hivyo?
Well, God gave the Apostle Paul a plan
Mungu alimpa mtume Paulo mpango kufundisha kanisa
to teach the church how they can reach their Jerusalem
namna gani watafikia Yerusalema yao
and how they can be a part of reaching the world at the same time.
na namna gani watafikia ulimwengu wakati huo huo.
I want you to turn over to Romans chapter 10.
Fungua Warumi sura ya 10.
Romans chapter 10,
Warumi sura ya 10
and we're going to be looking at verses 14 and 15.
mstari wa 14 na 15.
It's amazing the wisdom of God that he gave the Apostle Paul
Ni ajabu hekima ya Mungu aliyompa Mtume Paulo
to show us as Christians, every one of us can help reach our city, and every one of us can be a part of reaching the world at the same time.
kutuonyesha kama Wakristo kila mmoja wetu tunaweza kufikia mji wetu, na kila mmoja wetu tunaweza kufikia ulimwengu wakati huo huo.
Romans chapter 10, look at verse 14.
Warumi 10 na ule mstari wa 14.
And Paul is talking about the global harvest.
Paulo anasema kwa habari ya mavuno ya kimataifa.
And he says, how then shall they, the lost,
Basi wamwitaje yeye wasioamini?
call on him Jesus,
Wasiomwamini watamwitaje yeye?
in whom they have not ever believed?
Yeye ambaye hawajamsikia.
And how shall they, the lost, believe in this Jesus,
Na hao waliopotea watamsikiaje huyu Yesu
whom they've never heard anything about?
ambao hawajawahi kumsikia?
And how shall they hear,
Tena watasikiaje hao waliopotea?
talking about the lost, how are the lost ever going to hear about this Jesus
Sasa hao waliopotea watamsikiaje huyu Yesu
unless there is a preacher that is sent to go preach to them?
pasipo mhubiri kutumwa kwenda kuwahubiria?
And how can this preacher
Tena huyu mhubiri ataendaje kuwahubiria
go preach to them unless they are sent?
pasipo kutumwa?
There's the plan of God.
Mpango wa Mungu uko hapo.
Now I want you to see a couple of things here.
Naomba uone mambo machache hapa.
Look at the end.
Angalia mwisho wake,
Look at the end of verse 14.
ule mstari 14.
And how shall they hear without a preacher?
Tena wamsikiaje pasipo mhubiri?
And how shall those preachers go preach
Tena wahubirije wasipopelekwa?
except they are sent?
Wasipopelekwa?
You ought to underline the word sent in your Bible.
Hebu wekea mstari neno kupelekwa.
If you had a Latin Bible right now in your lap,
Kama ulikuwa na Biblia ya Kilatino,
that word sent right there
hilo neno kupelekwa au kutumwa
is the word missio.
ni neno missio.
M-I-S-S-I-O.
M-I-S-S-I-O.
Missio.
Neno missio.
This is where we get the English word
Tunapata sasa neno la Kiingereza
missionary.
missionary.
Sending missionaries wasn't some man's idea.
Kutuma missionary halikuwa wazo la mwanadamu fulani.
It wasn't some denomination that came up with this.
Halikuwa wazo la dini fulani au dhehebu fulani.
This is in the Bible.
Hii ipo kwenye Biblia.
How are those nations going to hear?
Hayo mataifa watasikiaje?
How are all those ethnic groups that don't have the gospel, how are they going to hear?
Hayo makabila ambayo hawajasikia, hawajafikiwa na neno la Mungu watasikiaje?
Well, how they're going to hear is the church is going to send
Watasikia ni kanisa. Kama kanisa itatuma missionary.
missio. Hallelujah.
Hallelujah.
Now, what you have right here in the Bible
Sasa tulichonacho hapa kwenye Biblia
is what we call the sender sent one principle.
tunasema ni kanuni ya kutuma na kutuma.
Here's how it works.
Inafanya hivi.
And how do I know how it works?
Najuaje inafanya kazi?
Because not only did the Apostle Paul give us this plan,
Sio tu kwamba Mtume Paulo alitupa mpango huu,
but then he turned around and demonstrated it in the book of Acts.
lakini alionyesha kwa mfano kwenye kitabu cha Matendo.
So we know exactly what he's talking about.
Hivyo tunajua nini hasa anaongelea hapa.
Listen to me.
Sikiliza.
There are those today, if we look at the congregation here, there are those sitting here right now.
Kuna wale ambao leo tukiangalia kusanyiko, kuna watu wameketi katikati yetu na hawajui bado,
You may not even know it yet. But God has called you to be sent ones.
lakini Mungu amekuita wewe uwe yule ambaye unapelekwa.
He's called you to be missio.
Amekuita kuwa missionary.
Hallelujah.
Hallelujah.
God will identify certain ones.
Mungu atatambua watu wachache.
I believe if we were really doing this to the full extent,
Kama tungekuwa tunafanya kazi hii kwa uaminifu, ninaamini
I truly believe Based on things I can't go into now.
Kupitia mambo ambayo siwezi kupitia sasa hivi.
But if we were hitting this thing 100%,
Lakini kama tungekuwa tunafanya kwa 100%,
I believe 10% of you would be missio.
ninaamini 10% la kusanyiko hili mngekuwa mishonari
Sent ones. You know where we're at right now?
waliotumwa. Unajua tuko wapi sasa hivi?
Less than 1%.
Tuko robo, yani
Just a small percentage of 1%.
1% tu.
Now, if some of you are missio,
Sasa kama katikati yenu ni wamishonari,
then what are the rest of you?
yenye wengine mnafanya nini?
If I am a missionary
Sawa, mimi ni missionary
and I've been sent,
na nimetumwa.
there's a big difference between going and sending.
Kuna tofauti kubwa kati ya kwenda na kutumwa.
Scriptural missionaries don't just go.
Wamishonari wa kimaandiko hawajiendei tu.
Scriptural missionaries are sent.
Wamishonari wa kimaandiko wanatumwa.
By who?
Na nani?
By the church.
Wanapelekwa na kanisa.
All missionaries come from churches.
Wamishonari wote wanatokea kanisani.
All missionaries come from local congregations.
Wamishonari wote wanatokea kwenye mahali, kanisa la mahali pamoja, kama wanaopelekwa.
As sent ones. You cannot be a sent one
Huwezi kuwa mtu unayepelekwa
unless there is senders.
ni mpaka pale ambapo tutakuwa tuna watu wanaopeleka.
See, the plan of God for the church is a certain ones for be sent ones.
Mpango wa Mungu kwa kanisa ni wale wanaotuma na wale wanaotumwa.
And if you're not a sent one,
Na kama wewe sio ambaye unatumwa au unapelekwa, basi wewe ndio unayepeleka.
then you are a sender. Because God wants every person, every Christian, a part of this process.
Maana Mungu anataka kila mmoja, kila Mkristo awe sehemu ya mchakato huu.
That is what is called the sender sent one principle.
Ndio hiyo kanuni ya kupeleka na kupelekwa.
Amen.
Amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
You are either called
Unaweza kuwa umeitwa kupeleka
to be sent or you're called to send.
au umetumwa au umewekwa kupelekwa.
Oh, I wish I had the time, Pastor.
Natamani ningekuwa na muda mchungaji,
I could show you from Scripture.
ningekuonyesha kwenye maandiko.
Every one of you have inheritance in the nations.
Kila mmoja wenu mna urithi kwenye mataifa.
Every one of you has inheritance in the nations.
Kila mmoja wenu mna urithi kwa mataifa.
And you can only get it one of two ways.
Na unaweza kuipata kwa njia mbili.
You can go get it yourself,
Unaweza kwenda mwenyewe
or you can send somebody in your place.
au ukamtuma mtu kwa nafasi yako.
Amen.
Amina.
But God wants all of you
Lakini Mungu anataka kila mmoja wenu aweze kuwa na urithi kwa mataifa.
to have inheritance in the nations. Hallelujah.
Haleluya.
Oh, don't forget, we're going to break the spirit of poverty here.
Usisahau tutavunja roho ya umaskini.
Amen.
Amina.
When you plug into what I'm telling you today,
Ukiunganisha vizuri kile ambacho nakisema leo,
you're going to release the power of God on your lives.
tutaachilia nguvu ya Mungu kwenye maisha yako.
Hallelujah.
Haleluya.
Now I want to introduce you to something that we call faith promise giving.
Sasa nataka nikutambulishe kwa kitu kinaitwa utoaji wa imani au ahadi ya imani.
How are we going to come together
Tutafanyaje kuja pamoja
to raise up sent ones?
ili tuweze kupata watu wa kuwapeleka?
But even more than that, how are we going to come together as the church
Lakini zaidi ya hapo, tutafanyaje kama kanisa
to be the senders?
kuwa wale ambao wanapeleka?
Well, this is what the Apostle Paul recommended.
Mtume Paulo anasema hivi.
I don't think it's a recommendation.
Sidhani kama ni kitu tu anasema, anashauri, ni mpango wa Mungu.
I believe it's the plan of God. I want you to turn to 2 Corinthians chapter 8, verse 3.
Nenda Wakorinto wa pili sura ya 8 na ule mstari wa 3.
2 Corinthians chapter 8, verse 3.
Wakorinto wa pili sura ya 8 na mstari wa 3.
Now, what the Apostle Paul is doing
Paulo anachokifanya hapa,
is that he's using the Macedonians as his example
anatumia kanisa la Makedonia kama mfano
on how we should respond as senders to the gospel.
namna kuitikia kama wapelekaji kwenye Injili.
Now, you have to understand something here.
Naomba uelewe kitu hapa.
The Macedonians were the poorest people In their region.
Kanisa la Makedonia lilikuwa kanisa lenye watu maskini katika eneo hilo.
It wasn't because they were rich that Paul was using them.
Sio kwa sababu walikuwa matajiri kwamba Paulo akaamua kuwatumia.
He used them because they responded the greatest
Aliwatumia kwa sababu waliitikia kwa hali ya juu
of every group in the whole region,
kuliko watu wengine wote kwenye mkoa huo,
even though they were the poorest.
pamoja na kwamba ndio walikuwa wanaonekana maskini.
Amen.
Amina.
So this is Paul's shining example.
Paulo ndio anaonyesha mfano huu unaong'ara.
Now look at the verse here.
Angalia mstari huo.
Paul says this.
Paulo anasema hivi:
He says, I testify that according to their ability
maana nawashuhudia kwamba
and beyond their ability,
kwa uwezo wao na zaidi ya uwezo wao,
they gave from their own accord.
kwa hiari yao wenyewe walitoa vitu vyao.
See, God wants us to respond to the Great Commission
Mungu anataka tuitikie agizo kuu
when it comes to our giving
ikija kwa habari ya utoaji wetu, kama watu tunaopeleka, kama tunaopelekwa, kama tunaopelekwa.
as senders, as senders, as senders. It takes certain things to be senders.
Kuna mambo fulani yanabidi yafanyike ili uweze kuwa unayepelekwa.
How are we going to serve as senders?
Tutatumikaje kama watu tunaopeleka?
We're going to pray for them, the missionaries.
Tutawaombea, tutamwombea missionary, tutawaombea, tutawatia moyo na kuwategemeza, tutasimama nao
We're going to pray for them. We're going to encourage them. We're going to tell them we're going to stand with them. And we're going to finance them.
na tutawategemeza kifedha.
They're going in your place.
Wanaenda kwenye nafasi yako, wanaenda kwenye ule urithi ulionao.
They're going after your inheritance. Oh, listen to this.
Sikia hii,
According to the book of 1 Samuel,
sawasawa na kitabu cha Samueli wa kwanza,
the ones that go
wale wanaopelekwa kama wanaoenda kama waliopelekwa
as sent ones and the ones that are senders,
na wale wanaopeleka
they get the same reward.
wote wanapata thawabu sawa.
Everything that missionary accomplishes,
Kila kitu ambacho missionary atafanya kule,
because you support them, everything they accomplish will also go to your account.
kwa sababu wewe umemtegemeza, kila atakachofanikisha kule itaenda kwako pia thawabu hiyo.
That's the way God looks at it.
Ndivyo Mungu anavyoitazama.
Now, what is a faith promise?
Sasa ahadi ya imani ni nini?
A faith promise is for us to respond the same way the Macedonians did.
Ahadi ya imani ni kwetu kuitikia namna ambavyo kanisa la Makedonia waliitikia.
They responded two ways.
Waliitikia kwa njia mbili.
Number one, they gave out of their known resources.
Njia ya kwanza, walitoa katika rasilimali walizonazo.
In other words, they gave out of what they had.
Walitoa kile walichokuwa nacho.
I would say probably everybody in here has some type of income.
Naweza nikasema hapa kila mmoja wetu ana kipato cha namna fulani.
You probably have a budget.
Unaweza ukawa una bajeti.
What God wants you to do
Ambacho Mungu anataka ufanye sasa
is to put missions in your budget.
ni kuweka umisheni kwenye ile bajeti yako, sio chini mwishoni,
Not at the bottom, because this is your calling.
maana huu ni wito wako.
But He wants you to consider missions
Lakini anataka wewe ufikirie na kuona umisheni
as something very important.
kama jambo muhimu sana sana.
So when you look at your known resources that you have,
Hivyo unapoangalia zile rasilimali ulizo nazo, unatoa kilicho bora.
that you give the best gift you can. We're not calling your family to suffer here.
Hatusemi kwamba familia yako iteseke kwa sababu unatoa.
You just do your best
Fanya kilicho bora katika rasilimali ulizonazo na unazijua.
out of your known resources. But the second thing the Macedonians did,
Lakini jambo la pili kanisa la Makedonia walifanya,
which was even more powerful, is that they gave out of their unknown resources.
tena hii ilikuwa ina nguvu zaidi, walitoa kwa zile rasilimali ambazo hawakuwa nazo bado.
Now, how do you do that?
Unafanyaje hivyo?
What do you mean, unknown resources?
Sasa unamaanisha nini rasilimali ambazo huzijui au haujapata bado?
What it means is you use your faith.
Maana yake ni hii, unatumia imani.
We call ourselves faith people.
Tunajiita watu wa imani.
Oh yeah, we're faith people.
Oh yeah, sisi ni watu wa imani.
Well, then what are you using your faith for?
Sasa hiyo imani unaitumiaje?
God wants you to use your faith
Mungu anataka utumie imani ulionayo pia
also to help reach the world.
kusaidia kufikia ulimwengu.
Do you know?
Je, unajua kwamba unaweza ukapanda mbegu na ukaamini kwa ajili ya mavuno?
Yes, you can sow seed and believe for a harvest. But today, we also, I believe, God wants us to say, Lord, here I am.
Lakini leo pia tunaamini. Mungu anataka tuseme, Bwana niko hapa, nitumie kama bomba ya baraka ili niweze kupanda kwa umisheni
Use me as a channel of blessing so I can sow into missions so we can reach more people.
ili tufikie watu wengi zaidi.
Lord, I don't have this money.
Mungu, sina hii fedha sasa na sijui itatoka wapi,
I don't know where it would come from, but I'm just going to use my faith.
lakini nitaamini.
God, Holy Spirit, give me a number.
Roho Mtakatifu, nipe namba, nipe namba.
Give me a number. You know where my faith is.
Wewe unajua imani yangu ilivyo, nisikilize vizuri.
I want you to listen to me. You give according to your faith.
Unatoa sawasawa na imani ulionayo.
You know if your faith is up here or here.
Wewe unajua kama imani yako iko hapa au iko chini.
You just don't throw out a number.
Jamani, hutupi tu kiwango chochote ukaandika.
But Holy Spirit, I know you're going to stretch me,
Roho Mtakatifu, unajua utaniongeza zaidi.
because if I could do this on my own,
Maana kama ningeweza kufanya mwenyewe, sio imani basi.
it's not faith. You want me to stretch my faith.
Unataka niongeze imani yangu zaidi.
So give me a number, not some crazy number we make up, but a number that's going to stretch my faith
Kwa hiyo nipe kiwango, sio kiwango tu ya ajabu ambayo utatengeneza, lakini kiwango ambayo itaongeza imani yangu, ambayo itabidi nikuamini wewe.
where I have to believe you. And Father, I will release my faith,
Na Baba, nitaachilia imani yangu
and I'm going to make a commitment today.
na nitajitoa na kuweka ahadi hiyo, nitaiandika chini kwenye bahasha,
I'm going to write it down on an envelope, and I'm going to combine my best gift out of my known resources
alafu nitaunganisha rasilimali ambazo ninazo, na hicho kitakuwa hivyo.
and what that would be, but also what I'm believing God for.
Lakini pia kila ambacho namwamini Mungu kwayo,
And we're going to write that down,
alafu tutaiandika chini
and we're going to believe together.
na tutaamini pamoja.
Now, I'm going to ask my brother Jim to come up here in just a moment.
Sasa nitamwomba ndugu yangu Jim haje hapa.
Jim has seen miracles
Jim ameona miujiza
in Africa
Afrika.
where people made faith promises
Watu walifanya ahadi za imani
and watched God move.
na wakamtazama Mungu akitembea.
I've seen miracles all over Latin America.
Nimeona miujiza kule Latino Marekani.
I've seen miracles all over the United States.
Nimeona miujiza kule Marekani.
When we released our faith,
Tukiachilia imani yetu.
I know single mothers
Ninajua mama ambao ni mama peke yako, unamlea mtoto peke yako, wameona miujiza.
that have seen miracles. When my boys were real little,
Vijana wangu walipokuwa wadogo sana,
I saw them operate in this.
niliona wakitendea kazi hili.
One of my sons, I lived in Ecuador at the time.
Mmoja kijana wangu tulikuwa tunaishi Ecuador wakati huo,
He wanted to visit his grandmother.
alitaka amtembelee bibi yake.
He said, Papa, you taught me.
Akasema, baba alinifundisha
If I give into the work of the Lord,
ninapotoa kwenye kazi ya Mungu, Mungu atanibariki.
God will bless me. I said, what do you got?
Nikasema, una nini?
He opened his toy box.
Akafungua ile box yenye toi zake kule chumbani kwake.
He was real little. And he says, you see all these toys?
Akasema, baba, unaona vitu vyangu vya kuchezea hivi?
I'm going to give them all away.
Nitavitoa vyote.
Some of them were pretty expensive toys.
Vingine zilikuwa toys au zile za kuchezea ambazo ziko ghali sana.
But he was believing.
Lakini alikuwa anaamini.
This is back in the 80s.
Huo ni mwaka 80.
He was believing for $2,000.
Anamwamini Mungu kwa ajili ya dola 2,000.
I said, if you can believe for the airplane ticket,
Nikasema, kama utamwamini Mungu kwa ajili ya tiketi ya ndege, unaweza kwenda kumuona bibi yako.
you can go see your grandmother. See, I never told my children they couldn't have something.
Sikuwafundisha watoto wangu kwamba hawawezi kupata kitu.
Oh, Papa, will you get this for me?
Baba, naona hii, naomba hili.
No, you believe for it.
Wewe amini.
You got the same God I do.
Wewe si una Mungu niliye naye mimi.
Why don't you sow seed
Kwa nini usipande mbegu Na muamini Mungu.
and And believe God. Do you know?
Unajua,
My son gave all his toys away.
kijana wangu akatoa zile toi zake zote.
You know what happened?
Unajua nini kilitokea?
I received a note from the States.
Nilipokea kinoti kutoka Marekani.
And they said, Jerry, you had a special gift this month.
Akasema, Jerry, umepokea zawadi wiki hii.
And I thought, oh boy.
Nikasema, oh, sasa
How much was it?
unafikiri ilikuwa shilingi ngapi?
$2,000.
Dola 2,000.
That was not my faith.
Haikuwa imani yangu.
That was my little boy's faith.
Ilikuwa imani ya mtoto wangu.
I am telling you, we're breaking the spirit of poverty.
Nakwambia, tunavunja roho ya umaskini.
Hallelujah. Off the church.
Hallelujah. Ndani ya kanisa, juu ya maisha yetu.
Off of lies. We're not putting up with poverty anymore.
Hatuendelei na hii roho ya umaskini, hatuiendekezi tena.
Hallelujah. Jim, come on up here.
Jim Joe,
I want you to testify, brother.
karibu, toa ushuhuda.
Thank you, Dr. Jerry.
Asante Dr. Jerry.
This is an awesome day that the Lord has made.
Hii ni siku ya kipekee Bwana amefanya.
We will rejoice and be glad in it.
Tutaifurahia na kushangilia.
I said we will rejoice and be glad in it.
Nimesema tutaifurahia na kushangilia.
As Dr. Jerry was speaking,
Wakati Dr. Jerry anazungumza,
I was thinking of several scriptures that just kept rising up in my spirit.
kuna maandiko yaliendelea kumiminika kwenye moyo wangu.
In Genesis chapter 1,
Mwanzo 1,
God, in creating the earth and all the things that were in it,
Mungu alipoumba ulimwengu na kila kitu ndani yake,
He created the grass of the field and the trees.
alitengeneza majani na miti, na akasema hivi, kila mche, kila mbegu,
And He said this, every seed every seed produces after its own kind.
kila mbegu inajizalisha mbegu ya aina yake.
Are you hearing what I'm telling you?
Umesikia ninachosema?
Let me give you just a couple of examples of right here in Tanzania.
Nikupe mifano ya hapa Tanzania.
There's a young man, his family owned a portion of ground,
Kuna kijana mmoja, familia yake ilikuwa ina eneo
and they were financially in trouble.
na walikuwa na matatizo kifedha.
So he goes to the bank and he borrows some money,
Hivyo akaenda kwenye benki kuazima hela au kupata mkopo,
and he buys that piece of land.
na akanunua hilo eneo,
And his church is going to do faith promise giving.
na kanisa lake linafanya ahadi za imani.
And he had decided he was going to plant beans on that land.
Akaamua kwamba atapanda maharage kwenye ile eneo lake.
And he said, Lord, I'm going to give a portion of this harvest to missions.
Akasema, Bwana, nitatoa sehemu ya mazao yangu kwa umisheni.
That's going to be my faith promise.
Hiyo ndio itakuwa ahadi yangu ya imani.
So he sectioned off a piece of that land.
Kwa hiyo akatenga eneo la kwenye shamba yake.
And he said, Lord, this is yours.
Akasema, Bwana, hili eneo ni lako.
When I get this harvest,
Nikipata mavuno eneo hili,
I'm going to sell these beans, and whatever it is,
nitauza haya maharage, na chochote ambacho nitapata
I'm going to give it to my church
nitatoa kwenye kanisa langu kwa ajili ya umisheni.
for missions. Well, there was many other farmers around him,
Kulikuwa na wakulima wengine kwenye hilo eneo,
and their bean crop wasn't doing any good.
na maharage yao yalikuwa hayaoti vizuri kama ya huyu mtu mwingine.
When it rained, it rained especially on his bean crop.
Mvua iliponyesha, ilinyesha sana sana kwenye ile shamba lake.
And so his neighbors would come to him.
Hivyo majirani zake wakamuuliza,
Well, why are you getting rain and we're not getting rain?
wewe unafanya nini unapata mvua ndugu, sisi hatupati?
He said, I don't know.
Akasema, mimi sijui.
He said, I have committed to the Lord a portion of my beans.
Mimi tu nimetoa hii sehemu ya ardhi yangu kwa Mungu.
I want to help go win the lost.
Nataka niende kuwafikia waliopotea.
Maybe you ought to do the same.
Labda wewe ukifanya hivyo pia itakuwa vizuri.
And so at harvest time,
Kwa ilipofika wakati wa mavuno,
his bean crop
mazao ya maharage
produced so much harvest.
yalizalisha mazao mengi sana.
He paid the loan off
Kwanza alilipa ule mkopo benki,
and sold enough beans
na akauza maharage ya kutosha
that he gave over $5,000
kiasi kwamba aliweza kutoa dola 5,000
to help send people to the nations.
kutuma watu kwenda kufikia mataifa.
Are you hearing what I'm telling you?
Mnasikia ninachokisema?
There's another young man, and you guys reminded me of this.
Kuna kijana mwingine, na mnyie mmenikumbusha,
We had a lovely meal at your pastor's house yesterday afternoon.
tulikuwa na chakula kitamu kwa mchungaji wenu mchana,
And Aisa, she loves to garden.
na Isa anapenda bustani yake
And they have all this corn.
na wana mahindi
And it was very dry.
na yalikuwa ameshakauka.
I said, oh, you need rain.
Nikasema mnahitaji mvua, mnahitaji mvua hapa.
You really need rain. And I'm reminded of the story.
Na nikakumbushwa kwa hiyo hadithi.
This man raised a crop of corn, or maize as you call it.
Huyu mtu alikuwa na shamba yake ya mahindi,
And he said, Lord, he said, half of this whole crop is yours for missions.
akasema, Bwana, nusu ya eneo langu ya haya mahindi ni ya kwako.
Whatever it produces, half of it is yours.
Chochote ambacho kitazalisha nusu ni ya kwako.
All around him,
Kule kote kunakomzunguka kulikuwa kukavu,
there was drought, but there was rain on his crops.
lakini pale kwenye shamba yake tu mvua ilikuwa inanyesha.
God blessed him.
Mungu akambariki,
He harvested that crop.
alipata mavuno
And he ran to his pastor.
na akakimbia kwa mchungaji wake,
He said, here is my commitment,
akamwambia, hii hapa ahadi yangu,
plus way more than I committed.
zaidi ya kile ambacho niliahidi.
That church last year
Lile kanisa mwaka jana
gave over 200 million shillings
wametoa milioni 200, zaidi ya milioni 200 kwa ajili ya mavuno.
for the harvest. Are you hearing what I'm telling you?
Mnasikia ninachokisema?
There was a young man.
Kukawa kuna kijana mwingine,
He and his wife made a $500 commitment
yeye na mke wake walitoa ahadi ya dola 500, ahadi ya imani.
to a faith promise. This is not something that we have,
Sio jambo ambalo tunalo sasa, lakini nitaamini.
but I'm going to believe. My wife and I have prayed.
Mimi na mke wangu tumeomba,
He told me, he said, we prayed and we listened to about faith promise giving.
kasema tumeomba na tumesikia kwa habari ya ahadi ya imani,
And he said it was burning in my heart.
na ilikuwa inawaka moto ndani yangu.
He said, I've never had $500.
Sijawahi kushika dola 500 mikononi.
He said, I'm a person, a simple person.
Mimi ni mtu tu wa kawaida.
He said, I'm a tour guide.
Akasema mimi ni mtu wa utalii.
A lady came from America
Mwanamke mmoja akaja kutoka Marekani
and told the owner of the tour,
na akamwambia yule mmiliki wa ile tour ya utalii,
says, I want a person of integrity that's honorable and respectable.
ninataka mtu mwadilifu na mwenye hekima na heshima.
And so the owner of the tour agency
Kwa yule mmiliki wa ile kampuni ya utalii akaenda kwa huyu kijana akamwambia,
went to this young man and said to him, will you take this person for 5 days to Serengeti?
je, utampeleka huyu mtu siku 5 aende Serengeti?
His first thought was, no, I can't.
Akasema hapana, siwezi, sio peke yangu.
Not by myself. And they said, please.
Akamwomba tafadhali,
She wants a person of honor and integrity
anahitaji mtu mwadilifu na mwenye heshima ambaye atakuwa na heshima.
who will be very respectful. He said, I need to pray about this and I need to talk to my wife.
Akasema inabidi niombe na niongee na mke wangu.
So they prayed, and he went and took her.
Hivyo wakaomba na akaenda akamchukua.
When they came back,
Waliporudi
she walked up to her room, and she came back, and she gave him $1,000
akaenda chumbani kwake na akarudi akampa dola 1,000 yule mgeni kama zawadi.
as a gift. That's $500 more than his faith promise.
Kwa akapata dola 500 zaidi ya ile ahadi yake ya imani.
You see, he put his faith out there and said, God, as you bring this to me,
Aliweka imani yake kwamba Mungu, ukileta hii fedha kwangu, unapoileta hiyo fedha kwangu,
as you bring this to me, I'm going to sow this amount into your kingdom.
nitapanda kiasi hichi kwenye ufalme wako.
And so he immediately took the 500 of the 1,000,
Akachukua ile 500 kati ya ile dola 1,000 aliyopata,
and he went to his wife
akaenda kwa mke wake
Gave the money to her.
Akampa mke wake,
Go to the pastor as fast as you can
nenda kwa mchungaji haraka iwezekanavyo,
and give this faith promise to him.
natoa hii ahadi ya imani kwake.
And so the next day he comes to pick the client up to take her to the airport.
Siku inayofuata anakuja kumchukua yule mgeni ampeleke airport.
And she's kind of sad.
Na yule mgeni anasikitika.
And he says, what's wrong?
Na anamuuliza nini shida?
And she said, the Lord's been dealing with me.
Yule mgeni anasema Mungu amekuwa akinishughulikia.
I didn't give you enough money.
Sijakupa fedha ya kutosha.
He said, no, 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 no. You give me way more money.
Akasema hapana, hapana, umeshanipa hela nyingi tayari.
I've never had such a gift.
Sijawahi kupokea zawadi kama hiyo.
She said, I got to obey God.
Yule mgeni akasema lazima nimtii Mungu.
So she gave him another $500.
Akatoa $500 nyingine.
So you see, I live with this principle in my life.
Mimi ninaishi na kanuni hii kwenye maisha yangu.
If he can get it through me,
Kama anaweza kuleta kupitia kwangu,
he can also bring it to me.
anaweza kuileta kwangu.
Are you hearing what I'm telling you?
Mnasikia ninachokisema?
Now, I got one more testimony.
Na ushuhuda mmoja wa mwisho.
And this is a personal testimony.
Na huu ni ushuhuda wangu binafsi.
Our mission organization,
Organization yetu ya umisheni Go to Nations, kufikia mataifa,
Go to Nation, we have once a year,
mara moja kwa mwaka
we gather as many people as we can,
tunaleta watu wengi iwezekanavyo
and we try to raise money to support the organization.
na tunajitahidi kupata fedha kwa ajili ya kuendeleza taasisi yetu.
And my wife and I, we have been talking already. We were going to be at that meeting.
Mimi na mke wangu tulikuwa tunazungumza pamoja kwamba tutaenda kwenye hiyo shughuli.
And we'd already set, Pastor,
Na tulikuwa tumeshaambiana
a pretty hefty amount.
pesa ya kutosha.
And it was going to be a struggle for us at that time.
Na hata wakati huo hicho kiwango isingekuwa rahisi kukitoa chote.
Now you have to understand about faith promise giving.
Naomba uelewe ahadi ya imani inavyofanya kazi.
You see, I didn't have that money when I made the commitment.
Sikuwa na hiyo fedha wakati natoa ahadi hiyo.
But I said, as God brings it
Nikasema kama Mungu ataileta kwangu,
to me, I am going to sow it into what I've said I'm going to sow it into.
mimi nitaipanda kule ambapo nisema nitaipanda.
So we're sitting there.
Kwa hiyo tumeketi pale,
Dr. Jerry gets up and preaches
Dr. Jerry anasimama anahubiri kama alivyofanya asubuhi ya leo.
like he did this morning. And my wife looks over at me.
Mke wangu ananitazama
And when he gets ready that he's going to receive the faith promise giving.
na anasubiri kupokea ile ahadi ya imani.
And she says, we've got to up our gift.
Mke wangu ananiambia inabidi tuongeze kile kiwango, inabidi tutoe zaidi.
We've got to give more. I said, woman, you're crazy.
Nikasema wewe mwanamke umechanganyikiwa eh?
This is really stretching my faith right here.
Yaani hapa tunachotoa tayari ni kiwango cha juu ya imani nilionayo.
And you're telling me it's 3 times more than that?
Alafu unaniambia tuongeze tena mara tatu.
I'm going, oh, Lord.
Nasema hapana bwana.
Where in the world is that money going to come from?
Hiyo fedha itatoka wapi?
And so we wrote it out.
Tukatii, tukaandika,
We turned, we prayed over it.
tukaombea,
We signed our name on the outside of the envelope.
tukaandika majina yetu kwenye hiyo bahasha, tukaweka namba yetu ya simu hapo,
We put our phone number there. We even put our address.
tukaweka anwani yetu.
So we couldn't hide from them.
Kwa hatukuweza kujificha kokote.
And we gave it in the offering.
Tukatoa kwenye sadaka.
Now we had at that time 3 months for all of this to unfold.
Na ilikuwa miezi mitatu kabla haya yote hayajatokea.
I hadn't bought any new suits in 10 years.
Na ilikuwa sijanunua suti mpya ndani ya miaka 10.
And I was needing some new suits.
Jamani, nilikuwa ninahitaji kasuti.
And I was looking in that closet.
Na nikaa naangalia kabatini kwangu.
I said, Lord, you know I need this new suit.
Nikasema Mungu, si unajua nahitaji suti nzuri.
And I'd already got back some of that money that the Lord said he was bringing in
Na kuna kahela kalianza kuingia ile ambayo niliahidi kwamba nitatoa kwa Mungu kwenye ile ahadi ya imani.
for my faith promise. I said, well, I know where some extra money is.
Nikasema najua pesa ya ziada iko wapi.
Maybe the Lord won't mind if I just use some of that money.
Nafikiri Mungu hatajali sana nikitumia hiyo hela kidogo,
Because he wants his preacher looking good.
Si anataka mhubiri wake nionekane vizuri.
He don't want him looking bad.
Hataki nionekane sijapendeza, nionekane vibaya.
Holy Spirit said, uh-uh.
Roho Mtakatifu akasema a a a a a a.
Uh-uh. I'm serious. I would argue with him.
Ninakaa nabishana na Roho Mtakatifu.
But Lord, I need a new suit.
Mimi nataka kasuti kapya kazuri.
I mean, look at this thing.
Hebu angalia haya mambo.
It's wore out.
Ninataka.
Uh-uh. And so finally, at the end of 3 months,
Baadaye mwisho ile miezi mitatu
we had that faith promise.
tukafanya ahadi ya imani
And we sent it as fast as we could.
na tukaituma ile pesa haraka mno.
Because I was afraid
Maana nilikuwa naogopa ningeendelea kubaki na hiyo hela,
if I kept it too long, that it might be used for something else.
ningeitumia tu kwa namna nyingine.
You know what I'm talking about, right?
Nyesi, mnaelewa ninachokisema?
I'm just being honest with you.
Nakuwa mkweli.
So the meeting was in April where we made the faith promise.
Hivyo ule mkutano ulikuwa mwezi wa 4 tukafanya ahadi ya imani.
May, June, and July.
Mwezi wa 5, wa 6, wa 7.
End of July, we sent the faith promise in.
Mwezi wa 7 tukatuma ahadi yetu ya imani.
August
Mwezi wa 8 tarehe 13
the 13th, I get a telephone call
kuna mtu ananipigia simu
from one of my partners.
kutoka wale washirika wenza.
He said, Brother Jim,
Anasema, ndugu Jim,
I want you and Sherry to come up here to my house.
nataka wewe na mke wako mje kwenye nyumba yangu.
He said, I'm going to fly you up here.
Nitawalipia ndege mweze kuja hapa.
So I looked.
Kwa hiyo nikaangalia,
I said, okay, I can only get there at this time.
nikamwambia nitaweza kufika wakati huu.
He said, I need for you to come for a week.
Akamwambia nataka mje hapa mkae wiki.
So we went.
Tukaenda.
We stayed there 4 or 5 days.
Tulikaa hapo siku 4-5.
This man, a few years before,
Huyo mtu miaka kadhaa kabla,
told me the Lord told him to finance my house
na Mungu alimwambia kwamba alipie nyumba yake,
for me.
amlipie mhubiri nyumba yake,
And I would pay him back at a certain percentage.
na kwamba yeye angeendelea kumlipa kwa asilimia fulani kidogo kidogo.
He reached over and handed me the deed to my house
Akachukua hati miliki ya nyumba akanipatia mkononi, akamwambia nimelipa nyumba yako.
and said it's paid in full. Then he sat down with my wife.
Tukaketi na mke wangu,
He said, total up every bill that you have.
akasema kama una bili yoyote iliyobaki,
And when he totaled it up,
na wakaijumlisha pale.
he sat down and wrote a check
Akaandika cheki
and paid me completely out of debt.
na akalipa bili yote, sikuwa na deni tena.
Are you hearing what I'm telling you?
Mnasikia ninachoambia?
I'm telling you, it all goes back to that faith promise.
Ninakwambia yote haya narudi kwenye ile ahadi ya imani.
That commitment of faith that I said and my wife said to the Lord.
Ile ahadi ya imani ambayo nilisema na mke wangu alisema kwa Bwana.
I don't know where it's coming from.
Sijui imetokea wapi.
I don't know how it's coming.
Sijui itakujaje.
I don't know when it's coming.
Sijui ni lini itakuja.
But I know it's coming.
Lakini najua yaja.
Because every seed produces after its own kind.
Kwa sababu kila mbegu inazalisha aina yake.
And the word says in Genesis 26 that in the day of famine
Na neno linasema Mwanzo 26, katika zile siku za Farao,
that Isaac sowed in the land
Isaka alikaa kwenye ule mji
and received a hundredfold harvest.
na alipokea mavuno 1000 zaidi.
I'm looking for some hundredfold harvest
Ninatafuta watu ambao watapata mavuno 1000 zaidi ambao Bwana atapitisha kupitia wewe.
to come through you. No, let me go over here. You're not catching what I'm telling you.
Nenda upande huu. Nataka mshike ninachokisema.
I believe there's a hundredfold harvest for some of you.
Ninaamini kuna mavuno 1000 kwa ajili yenu.
As we prepare our hearts right now to receive faith promise offering
Tunapoiandaa mioyo yetu Sasa kupokea ahadi ya imani
that God's going to speak to you.
kwamba Mungu atasema na wewe.
I don't know how it's going to come, Lord, but I'm going to trust you.
Sijui itakujaje, lakini nitamwamini wewe kwamba hii sio fungu langu la kumi.
This is not my tithe. This is a special offering.
Hii ni sadaka maalum.
It is a faith promise offering.
Ni ahadi ya imani.
As you bring it into my hands,
Unapoleta hiyo kwenye mikono yangu,
beyond my ability to get it,
ninaongeza uwezo wangu, nje ya uwezo wangu wa kutoa, ninaleta kwako
I commit it to you, and I'm believing you that as I sow into the harvest,
na ninakuamini wewe. Ninapopanda kwenye mavuno,
my harvest is sowing into me.
mavuno yanapandwa kuja kwangu.
Amen?
Amina.
So, Pastor, are you ready to pass out the envelopes?
Mchungaji, tuko tayari kwa ajili ya bahasha?
You need several men to do that, right?
Nahitaji watu wa kusaidia kufanya hivyo.
How many of you want a faith promise envelope? Let me see your hand.
Wangapi wanataka bahasha ya imani ya ahadi?
That would help us a lot.
Itatusaidia sana tuone walio tayari kutoa.
How many? Raise your hand. Keep them up. Keep them up, because
Weka mkono wako juu. Walio tayari. Walio tayari.
many over here, they want to.
Wengi upande huu.
This is a great principle to teach your children.
Hii ni kanuni nzuri kufundisha watoto.
I know a lot of people here this morning. Just keep your hand up.
Endelea kunyosha mkono wako juu.
You say, Brother Jim, I don't have anything.
Unasema, ndugu Jim, mbona mimi sina chochote?
Well, do you have some eggs?
Je, una mayai?
Give an egg.
Yatoe.
If you have some corn, give some corn.
Kama una mahindi, toa mahindi.
Huh? If you have some mangoes,
Si ndio? Kama una maembe, toa maembe.
give some mango. If you have some papaya, give some papaya.
Kama una papai, toa papai.
Or sell the papaya and take that and give it to off.
Au uza hiyo papai. Alafu pesa unayopata itoe kwenye umisheni.
Keep your hand up.
Inua mikono yako juu.
Come on. I believe this ought to be a 100% participation, guys.
Hii ni 100% ushiriki wetu wote.
This is an Assembly of God church known for missions around the world.
Hii ni kanisa la Assemblies of God inayofahamika kwa umisheni ulimwenguni.
Hey, whoa, whoa. I don't ask people to do something I'm not going to.
Siombi watu wafanye kitu ambacho mimi sifanyi.
I'm about to put some seed in the ground
Nataka niweke mbegu
at International Christian Center.
hapa ICC.
I guess it's going to have to be my third home away from home.
Nafikiri hii itakuwa nyumbani mbali na nyumbani.
Well, they've already claimed me in Arusha.
Tayari wameshanichukua kule Arusha
And they've claimed me in Uganda.
na kule Uganda tayari wameshanichukua.
And so now,
Sasa
are you going to claim us
mtatuchukua na hapa Dodoma Kama sehemu ya kanisa hili
as part of this church? Huh? Are you going to claim us? So this is my third home away from home.
Mtatuchukua? Hii ni nyumba yangu ya tatu mbali na nyumbani.
So what I want you to do,
Hivyo ninachotaka ufanye,
put your name on the outside.
andika jina lako hapo nje,
Put a phone number there.
weka namba ya simu hapo.
And then right on the outside of the envelope, if you want to give your faith promise, if you have it to give,
Kama unataka kutoa na tayari uko tayari kutoa,
if you have it to give,
kama unayo
and you want to give it today,
na unataka kutoa siku ya leo,
you could put it in the envelope.
weka kwenye bahasha.
How long do you want to give them for their faith promise? 3 months? So in the next 90 days,
Katika siku 90 zijazo,
the Lord's going to give you an opportunity
Mungu anakupa fursa
for your faith promise to come into your hands.
kwa ajili ya ile ahadi ya imani kuja mikononi mwako.
Amen?
Amina.
That's going to be awesome.
Itakuwa ajabu Weka jina lako hapo.
Put your name there. Put the amount that you're believing God for
Weka kiasi unaomwamini Mungu kwayo na namba ya simu.
and your phone number. Write it. We're going to pray.
We're going to pray and ask the Holy Spirit to show you.
Tutaomba na kumwomba Roho Mtakatifu akuonyeshe.
So, Heavenly Father, I thank you for the power of your love,
Baba wa mbinguni, na kushukuru kwa nguvu ya upendo wako.
that the spirit of poverty is broken off of this church.
Roho ya umaskini inavunjwa ndani ya kanisa hili.
I said the spirit of poverty is broken off of the people
Nimesema roho ya umaskini inavunjwa kwenye kanisa hili, kwenye hili kanisa.
of this congregation. Everybody in Dodoma
Kila mmoja hapa Dodoma watajua
is going to know how the blessed people are at ICC.
watu waliobarikiwa hapa ICC wakoje.
Now, as we commit to our faith promise, Lord, over the next 3 months,
Na tunapojitoa kwa ahadi yetu ya imani katika miezi mitatu ijayo,
as you would bring this to us,
utaileta hii mikononi mwetu.
we faithfully commit it to missions.
Tutajitoa kwa umisheni.
This is our faith promise giving.
Hii ni ahadi yetu ya imani katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. Amen.
Amina.
All right. I need an ink pen.
Sawa.
Yes. All right.
Sawa.
If you've, how many of you have already put your name on it and put what you're going to decide?
Wangapi mmeshaandika jina? Kwa wale ambao wanahitaji account number ya kanisa, tutaweka kwenye ubao kwa ajili yenu. Asante.
Bwana Yesu asifiwe watu wa Mungu.
Praise the Lord, people of God.
Nitoe maelezo kidogo, pengine watu wa ICC namna hii ni ngeni kwenu,
For ICC, I know this is new to you,
lakini kazi ya Mungu huwa inafanyika kwa kuhitajika pesa,
but God's work is done in a way that money is needed.
na kuna namna nyingi kwa utoaji wa moyo wa kupenda, lakini pia wakati mwingine kwa kutoa ahadi.
There are so many ways of giving, sometimes by a heart of love, but sometimes by a pledge.
So pesa hizi tunaelekeza kwenye mipango ya umisheni tulionayo mwaka huu ambayo nimeshawaeleza.
So this money will go to the work of missions that we have planned for this year. I've shared that with you.
Tuna makanisa matano ya kujenga mwaka huu,
We have 5 churches that will be building this year.
viwanja vitatu vya kununua kwa ajili ya kujenga makanisa.
3 plots that we need to buy.
Tuna wachungaji tunawasomesha,
There are pastors that we're enabling them to study. We're paying their fees.
na mara nyingi kwa hali ya kanisa letu sasa hivi tunapokea maombi mengi ya kusaidia kwenye kazi ya Mungu hapa na pale.
And now in our church, we're receiving so many requests that we support the work of God in different areas.
Kwa hiyo weka ahadi yako kwa kadiri ya Mungu anavyokuwezesha, alafu katika kipindi cha miezi mitatu muamini Bwana akusaidie kutimiza.
So please put your pledge for the next 3 months and believe that the Lord will enable you to fulfill it.
Kwa Kwa hiyo kwenye karatasi hiyo ukiandika kama ulivyoelekezwa, jina lako, ahadi yako, kiwango chake na namba ya simu kwa mawasiliano, lakini pia bank na account number ya kanisa unaweza ukatuma moja kwa moja. Bottom line, tunataka kufanya kazi ya Mungu.
We want to do the work of God at the end of the day.
Amen.
Amina.
Kwa hiyo unaweza ukawapatia wahudumu karatasi yako hiyo uliyoandika.
Give the ushers your envelope.
Kazi hii, pesa hizi tunaelekeza kwenye kazi ya Mungu, sio kwa ajili ya mchungaji Ole kutafuta kitambi.
This man is going to the work of God, not for Dr. Ole's stomach.
Tunaelewana jamani?
We understand, eh?
Na mimi siku nyingine nitawapa shuhuda zangu Mungu alivyonitokea, nilivyojitoa kwa imani namna hii.
I will give you testimonies of how God came through for me when I gave this kind of pledge.
Na zingine mmeshasikia sikia wakati nikiwa sekondari Tanga,
Some you had when I was in secondary Tanga.
wakati fulani nikiwa Marekani nikaweka ahadi ya kuleta hela huku nyumbani kwa ajili ya kazi ya Mungu.
When I was in the US, had put a pledge to support the work of God here in the country.
Every time I gave by faith, God gave me back the exact amount I gave, and sometimes more.
Kila mara nilipotoa kwa Mungu, Mungu alinipa zaidi ya kile ambacho nilitoa.
As I have always been saying here, you can never ever outgive God.
Kama nilivyosema mara nyingi, huwezi kumpita Mungu au kumzidi Mungu kwenye utoaji.
Whatever you give to him, it will come round back to you.
Chochote utampa kitarejea kwako maradufu na maradufu zaidi.
And more than what you gave. Amen, watu wa Mungu.
Amen.
Amen. Well, I have a few announcements here.
Na matangazo machache.